Nikastuka, nikaliuliza shati, tumefikaje hapa? Shati likaniambia, na mimi ndilo swali ninalojiuliza. Hebu ngoja, subiri kwanza. Basi nikakaa kimya, shati nalo likawa lipo kimya. Ukimya ukawa umetawala pale ndani ya lile kaburi. Kulikuwa na kiza na tumezungukwa na mchanga pande zote. Nikaliuliza shati, ina maana tumerudi kwenye zama za sasa au bado tupo mwaka 1965? Shati likaniambia, nyamaza, nyamaza nimekwambia. Basi nikanyamaza, lakini kiwango cha hofu moyoni kikawa ni kikubwa mno. Nikajiambia, ina maana tukikwama kutoka hapa ndio nitakuwa nimeshazikwa. Nikajiuliza, sijui itakuwaje. Nikajiambia, hili shati wakati nalivaa liliniahidi kuwa litanilinda na kunitetea, lakini naona kwa huyu kijana aliyerithi uchawi wa huyu mzee, shati limezidiwa nguvu. Nikajiambia, e Mungu, nisaidie mimi nitoke salama humu. Nikawa nawaza na kutafakari, lakini nikiwa nina hofu sana. Kiukweli nilikuwa naogopa mno. Nikajiambia, kiza hiki kama shati likishindwa kufanya tutoke hapa, hakuna atakayeweza kufanya tutoke hapa. Nikajiambia, sijui hata tupo miaka ya zamani au tupo miaka ya sasa. Nikajiambia, kwani yule mzee alikufa mwaka gani? Nikajiambia, hapa inawezekana tukawa tupo miaka ya sasa. Ukimya wa shati ukaendelea, jambo ambalo likafanya moyo wangu uwe unazidi kupata hofu. Nikashindwa kuvumilia, nikasema upo kimya. Niliposema vile sikujibiwa kitu. Nikajiambia, au ndio shati limeshachukuliwa na yule kijana, limeniacha mimi hapa ndani ya hili kaburi. Nikajiambia, kama yule kijana atakuwa amelichukua shati, basi mimi hapa ndio mwisho wangu umefika. Nikajiambia ni bora angechukua shati tukiwa tu kule nje kwenye maisha ya kawaida ya miaka ya nyuma, lakini sio humu kaburini. Hapa nilipo hakuna tofauti na kuzikwa. Hapa ni kama nimezikwa tu. Nikajiambia, shati liliniambia haya maisha ya huku sio maisha halisi, ni maisha ya ndoto. Sasa mbona najihisi kabisa kuwa nimelala kaburini na hapa siwezi kuinuka, sababu ni sehemu ndogo sana, ni sehemu ya mwanandani tu, imezungukwa na mchanga pande zote. Nikajiambia, shati liliniambia kuwa lina nguvu kuliko uchawi. Sasa mbona limezidiwa nguvu na uchawi? Nikajijibu, lakini shati lilishaniambia kuwa nguvu kwenye ulimwengu wa mambo yasiyoonekana kwa macho haziko hivyo. Mtu unayemzidi nguvu anaweza akakushinda. Nikajiambia shati limeshindwa. Nikaanza kujilaumu, kwa nini nilikubali kulirithi lile shati. Nikajiambia hili shati tangu nimelirithi ni mikiki tu, sijawahi kufaidika nalo inavyostahili. Ona sasa, mwisho ndio nimekwama hapa kaburini. Nikaita shati, unanisikia? Kimya, hakuna kinachonijibu. Nikajiambia ina maana shati halinisikii kabisa. Nikajiambia tangu nilirithi hili shati halijawahi kukaa kimya kwa muda mrefu kiasi hiki. Kwa vyovyote hili shati litakuwa limeshachukuliwa na yule kijana aliyerithi mkoba wa yule mzee.
Nikajiambia sasa, shati kwa nini liliniambia nigusishe kitovu cha uchawi na kitovu cha mama yake yule kijana? Kwa nini? Kwa nini liliniambia nifanye vile wakati lilikuwa halina uhakika na kitakachotokea? Nikajiambia shati limeniponza. Nikawa nipo kimya tu ndani ya lile kaburi, lakini kichwa changu kinapiga kelele nyingi sana, kutafakari na kuwaza ni jinsi gani nitaweza kutoka mule ndani ya lile kaburi bila shati. Nikajiambia shati liliniambia kama yule jamaa atafanikiwa kulichukua, mimi nitabaki kwenye maisha ya miaka ya nyuma mpaka siku yangu ya kufa kweli itakapofika. Nikajiuliza, kwa hiyo nitakaa hapa mpaka siku yangu ya kufa itakapofika? Nikajiuliza, vipi kama kifo changu kipo baada ya miaka 10 au 15 kutoka sasa? Ina maana nitakaa humu kwenye hili kaburi, mazingira haya, kwa miaka 10 au 15? Nikajiambia nitakufa mapema sana humu, sitoweza kukaa hata kwa mwaka mmoja. Nikawaza na kutafakari sana mpaka nikaanza kulia. Nikawa nalia kwa uchungu, huku najiambia mwisho wa maisha yangu umekuwa mbaya sana hapa kwenye hiki kimwanandani cha kaburi. Basi nikajiambia acha tu nimuombe Mungu anijalie ninusurike na hili balaa, ninusurike na hii hali, nitoke humu ndani ya mwanandani wa kaburi. Nikajiuliza, lakini humu bila shati nawezaje kutoka? Nikajijibu, kwa Mungu hakuna kubwa. Mungu hashindwi kunitoa humu kwenye hili kaburi kwa rehema zake. Wakati naendelea kujieleza na kutafakari, nikasikia sauti ya mwanamke akilia. Nikashtuka, nikageuza shingo kushoto na kulia. Sikuona kitu chochote zaidi ya kiza na mchanga ulio pande zote za ile mwanandani. Macho yangu yalikuwa yameshaathirika sana na kile kiza cha mule ndani ya mwanandani. Muda mwingi nikawa napenda kuyafumba. Basi nikawa nasikia sauti ikilia sana. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Ghafla nikasikia ile sauti ikianza kuzungumza ikisema, baba, umeniacha baba yangu, naumia, naumia sana, naumia mimi. Kisha yule mwanamke akawa analia kwa uchungu. Nikajiuliza, huyu atakuwa ni nani? Nikajiambia, au ni mama wa yule kijana, sababu hili kaburi ni kaburi la yule mzee, na mtoto pekee aliyekuwa anajulikana kuwa ni mtoto wa yule mzee ni yule mama wa yule kijana. Nikajiuliza sasa, kama ni yeye, yupo kwa wapi? Yupo ndani ya hili kaburi au yupo nje huko juu ya kaburi au yupo wapi? Nikajiambia sijawahi kukutana na mazingira magumu maishani mwangu tangu nizaliwe kama mazingira haya. Ile sauti ya yule mwanamke nikawa naisikia ikiendelea kulia huku ikiongea ikisema, baba, na kuahidi kila adui yako niliyemuona kupitia mkoba ulioniachia atakuwa adui yangu. Nitapambana sana kuhakikisha nashinda maadui zako wote. Nitahakikisha ngome yako ya kichawi inashinda na kuwa imara miaka yote, mpaka pale na mimi nitakapoukabidhi mkoba ulioniachia kwa mtu anayestahili kunirithi. Baba yangu, naumia sana bila wewe, sana, naumia mno. Yule mwanamke akalia sana. Kisha nikaanza kusikia sauti ya kama kitu kinafagiliwa.
Ni kama ufagio unafagia juu ya mchanga. Nikajiambia ina maana huyo mama anafagia huko juu ya kaburi au ni nini? Nikasikia ile sauti, kisha nikasikia kimya. Halafu baada ya muda kidogo nikaanza kusikia sauti za vishindo vya nyayo zikikanyaga ardhini kutembea. Ile sauti ya nyayo ikawa inapungua taratibu taratibu kadiri muda unavyozidi kwenda. Ile sauti ikapungua mpaka ikaisha kabisa. Nikajiambia ina maana huyu ni mama wa yule kijana, alikuwa amekuja kaburini kwa baba yake. Nikajiambia kama ni hivyo basi bado nipo kwenye miaka ya zamani. Hii itakuwa ni miaka ambayo ndio msiba wa yule mzee ulitokea. Nikajiambia kwa hiyo shati limechukuliwa miaka hii au ni vipi? Nikajiambia kwa hiyo hapa nitaishi kama ndotoni au itakuwaje? Nikajiambia kwa sasa sisikii njaa wala kiu. Swali kubwa ni kwamba je, haya ndiyo yatakuwa maisha yangu ya kila siku hapa ndani ya hii mwanandani ya kaburi? Nikawa najiuliza vitu vingi sana bila majibu, huku kiwango cha hofu nilicho nacho kikiwa kinaongezeka na kikiwa ni kiwango cha hofu ambacho sijawahi kuwa nacho tangu nizaliwe. Nikawa namuomba Mungu tu anisaidie nitoke mule ndani ya lile kaburi nikiwa hai. Nikawa nalia, nikaanza kuliita tena shati. Kila nikiliita shati, kimya, hakuna linachojibu. Nikawa naliita shati kila baada ya muda fulani mule kaburini, lakini ukimya ukawa umeendelea kutawala. Nikajiambia hapa bila kujiongeza naweza nisitoke. Nikajiambia kuna mambo kadhaa ambayo shati lilikuwa likinifundisha kuyafanya kwa ajili ya kufanya vitu fulani. Nikajiambia huenda shati limekwama, linanisubiri mimi ndio nilikwamue. Basi nikajiambia kwa kuwa mikono yangu inaweza kumove, basi ngoja nifungue vifungo vya shati, nilivue shati upande mmoja kama nilivyokuwa nikifanya mara kadhaa baada ya kuelekezwa na shati kufanya hivyo. Wakati shati lilipokuwa likitaka kwenda kuangalia vitu kwenye maisha ya kule hospitali, basi nikafungua vifungo, nikavua shati upande wa kulia, lakini kimya. Nikalisemesha shati kwa kuliita shati, kimya. Nikakaa kwa sekunde kadhaa nikiwa nimelivua shati upande mmoja, lakini kimya. Basi nikalivaa ule upande wa kulia niliokuwa nimeuvua, halafu nikalivua upande wa kushoto. Nikalisemesha shati, kimya. Nikakaa kwa muda kadhaa ili kuona kama shati linaweza likanijibu au likanisemesha chochote, lakini kimya, ukimya tu ndio ukawa umetawala. Basi nikalivaa tu shati, nikafunga vifungo vyote, nikajiambia yani sijui hili shati limekutwa na nini. Nikajiambia au ni kule kuchanganya uchawi wa yule mzee wa kitovu cha mtoto mchanga kwa kugusanisha na kitovu cha yule mama wa huyu kijana aliyerithi mkoba wa yule mzee. Basi nikawa najiambia ngoja tu niendelee kujaribu vitu ambavyo shati lilikuwa linanielekeza nivifanye. Basi nikaingiza mkono wangu wa kushoto kwenye makende yangu, nikayaminya, kisha nikaita shati, unanisikia? Shati kimya. Nikaita mara kadhaa huku nikiwa nimeminya makende yangu kwa mkono wa kushoto, lakini kimya, hakuna chochote kilichotokea. Nikajiambia haya mambo haya sijui itakuwaje.
sijui hata nitafanyaje. Nikajiambia hebu ngoja nijaribu kung'ata meno, kubana pumzi na kushika sehemu zangu za siri kwa mkono wa kulia. Nikafanya vile, lakini wapi, hakuna kilichotokea. Nikaliita sana shati huku nikiwa nimefanya vile, lakini kimya, hakikutokea chochote, wala shati halikujibu wala kunisemesha. Nikajiambia sasa nitatokaje mimi humu ndani ya kaburi? Nikabadilisha mkono, nikashika sehemu zangu za siri kwa mkono wa kushoto, huku nikiwa nimebana pumzi na kung'ata meno, lakini wapi, hali ikawa ni ile ile, kimya, hakuna chochote kinachojibiwa. Nikajiambia basi sidhani kama kuna njia yoyote itakayoweza kunisaidia kutoka humu ndani. Nikawa nipo zangu kimya tu, nimefumba macho, nipo ndani ya lile kaburi, nimechoka, nimefanya kila nilichojaribu kufanya, hakuna kinachotokea. Nikakaa katika hali ile ya kutulia tu kwa dakika kadhaa. Ghafla nikasikia sauti za vishindo vya nyayo zikikanyaga ardhi. Vilikuwa ni vishindo vingi, vikiashiria kuwa ni vishindo vya watu wengi kidogo. Nikajiuliza hao watakuwa ni kina nani? Vile vishindo vikaendelea huku vikiongezeka sauti mpaka nikawa na vihisi vipo juu ya lile kaburi. Ghafla vikanyamaza. Kisha nikasikia sauti ya mwanamke, lakini ilikuwa ni sauti ya mwanamke ambaye ni wazi alikuwa ni mwanamke mzee. Ile sauti ilikuwa ikiimba kwa kilugha. Halafu nikashtuka kusikia sauti za watu wengi wakiitikia kile kilichokuwa kikiimbwa na ile sauti ya mwanamke. Ikafanyika vile kama kwa mara 7 hivi. Nikajiuliza ni nini hiki? Hao ni kina nani? Hofu ikaongezeka moyoni. Nikajiuliza sasa hao watakuwa wanafanya nini? Mara nikaanza kusikia vishindo vya nyayo kama watu wanarukaruka. Wakawa wanarukaruka huku wote wakiimba ile nyimbo waliokuwa wakiimba mwanzo. Wakaimba kwa muda kidogo, kisha wakanyamaza. Halafu nikasikia sauti ya kiume ya mwanaume mzee pia ikizungumza maneno ya kilugha. Ikazungumza kama kwa dakika 2 hivi. Kisha nikasikia watu wote wakiitikia kwa kuguna, wakisema mm. Ile sauti ya mwanaume mzee ikawa inazungumza, halafu wale watu wote wanaitika kwa kuguna. Wakafanya vile kama mara 7 hivi. Nikajiuliza hawa wanafanya nini hawa? Wakafanya vile. Walipomaliza nikasikia sauti ya yule mzee wa kiume ikizungumza kwa Kiswahili ikisema, hapa sasa tumemaliza. Hapo ndio tumemuaga mwenzetu rasmi kwa hii kafara ya mwanamke mgumba na albino mtoto. Sasa tumemuaga na tumemtawaza rasmi binti yake kuwa mwanachama wetu, na ataendelea kushikilia na kuhudumu katika nafasi ile ile ya baba yake. Huyu ni mtoto wetu, tumlee na tumtunze pamoja na kumfunza yanayouhusu huu ulimwengu wetu. Baada ya ile sauti ya mwanaume mzee kusema vile, nikasikia vigelegele. Nikajiambia, ina maana hawa ni wachawi, walikuja kaburini kwa huyu mzee kumuaga. Nikajiambia, kwa hiyo ndio wametoa kafara ya mwanamke mgumba na mtoto albino. Nikajiuliza, hiyo kafara wamewaua au imekuwaje? Nikajiuliza sasa, ina maana hizi zilikuwa ni siku ambazo ndio kwanza yule mzee alikuwa amekufa, kwa sababu kama wenzake ndio walikuwa wanamuaga, maana yake haikuwa muda mrefu tangu yule mzee afe. Basi wakamaliza mambo yao ya kichawi pale juu ya kaburi. Walipomaliza, nikasikia sauti ya vishindo vya miguu vikikanyaga ardhi kuondoka. Sauti ile ilikuwa kubwa, ikawa inaenda ikipungua, ikapungua mpaka ikatokomea, ikawa haisikiki kabisa. Nikajiambia kila anayekuja anaondoka, na baki peke yangu, kama vile mimi ndiyo nimezikwa. Basi nikawa nimekata tamaa kabisa, sina jinsi, sijui nini cha kufanya, shati halipo, na kila jitihada niliyoifanya kuliongelesha shati imeshindikana. Nikawa nimetulia tu huku nimefumba macho. Ghafla nikasikia kishindo cha mtu akipiga hatua kusogea pale kaburini. Akapiga hatua mpaka akafika. Alipofika nikasikia sauti ikisema, najua unanisikia ninachokiongea. Shati ninalo mimi, limefika sehemu husika, sehemu sahihi. Uchawi ukikutana na nguvu za ajabu, zinazaliwa nguvu kubwa sana. Nimekuzika kabla hujafa. Kwa heri. Nikasikia vishindo vya sauti ya miguu ikitembea kuondoka. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.